Huku mgomo wa madaktari ukiendelea kulemaza huduma za matibabu nchini, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametaka serikali kuu kuhakikisha mgomo huo utatatuliwa, akisema hali hiyo inazidi kuumiza Wakenya wa kawaida.
Karibia sana. Karibia.
Akizungumza baada ya kufanya mkutano wa faragha na wanachama wa Wiper katika kaunti ya Machakos, kiongozi huyo amesema serikali ya Kenya Kwanza imefeli kutekeleza wajibu wake na kuruhusu mgomo wa madaktari uliodumu kwa zaidi ya wiki 3 sasa na kuendelea kulemaza shughuli za matibabu nchini.
Madaktari na mgomo unaendelea ambao tunaonelea ukamilishwe, mambo haya yakamilike. We are losing so many Kenyans and somebody somewhere should have a heart of flesh, not a heart of stone. When doctors go on strike, it's not a normal thing. And so we are urging that this matter be brought to a conclusion to stop the suffering of Kenyans, including the doctors themselves. And this has been on now for 4 weeks. It shows ineptitude on the part of the government.
Kiongozi huyo akiitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha mgomo alioutaja kama janga la kitaifa limesuluhishwa.
The lack of even professionalism. You're dealing with high professionals and they're not asking for anything out of the world. If you imagine, even up, quite apart from the interns, kuna wale madaktari wamehitimu. Mzazi anaenda anasomesha mtoto, anauza mbuzi, anauza kuku, anahitimu kama daktari after so many years, alafu hana kazi. Hawa as of last year I think walikuwa zaidi ya 4,000 madaktari ambao hana kazi. Sasa badala ya kushughulikia mambo haya, jamaa wanaenda kutafuta wale waliwasaidia kufanya yale walifanya kwa uchaguzi ndio awalipe, wanaitwa CAS, Chief Administrative Secretary. Badala ya kulipa madaktari, unaenda kulipa hawa watu mishahara isiyoeleweka pia.
Naye gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ametoa wito kwa serikali kuandaa kikao kitakachojumuisha magavana na madaktari ili kupata suluhu la kudumu kwa utata uliopo katika sekta ya afya nchini.
Na mimi ningeuliza tu serikali kuu tukae chini tuongee nao madaktari, kwa sababu our people are suffering. Our people are suffering. Tunajaribu vile tunaweza kama county, lakini kuzungumza ni vizuri. There should be a give and take for both doctors and for the government. Kila mtu tu asisimame kwa laini yake aseme ni hivi na itakuwa hivi, na wengine waseme ni hivi itakuwa hivi. No, let us find a middle ground.
Kwingineko, naibu wa gavana Machakos Francis Mwangangi ameponda wapinzani wao huku akiongeza kuwa wanapaswa kuipa serikali ya Machakos nafasi kuwafanyia wananchi kazi.
Sasa hatutajamaza, tumekuangalia na nimeona mimi nimekuwa nimenyamaza zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Watu wakawa wanatulima, wanaongea yale wanataka kuhusu county government, warushe turushe, waseme tuseme.
Anthony Mudhiani, Undugu TV.